We are coordinating on a very, very unique innovation called the Reaching Children's Potential Program, which focuses on maternal health and child health. A large part of that is the mental wellness initiative, which enables women to reach their full potential so that their children also can develop and grow normally. So what we'd like to do is just give Regina a moment to just list some of the things that we are doing. We invite you to collaborate with us.
Tunajikita hasa zaidi kujikita kuondoa au kutokomeza udumavu kwa kutumia huduma 12 kutoka WHO. Kwa upande wa afya ya akili, tunatoa mafunzo ya uelewa wa afya ya akili ni nini na magonjwa yanayohusiana na afya ya akili kwa jamii. Tunaelekeza mambo ya madhara ya pombe. Pia tuna watoa huduma ambao mara nyingi sana wanatembelea jamii, familia zilizoko kwenye mradi, kusisitiza yale maelekezo yanayotolewa kwenye semina. Pia tunajitahidi sana kuwatembelea. Pia watoa huduma wamepewa mafunzo ya kisaikolojia namna gani ya kuwahudumia watu wenye changamoto za afya ya akili, na saa nyingine tunafanya linkage kupeleka hao wagonjwa au wateja wetu katika hospitali zetu na kuwafanyia matibabu na kuwazingatia. Vile vile tunashirikiana na serikali ya Kilolo pamoja na wataalamu wao hapa, kama mhitaji wa saikolojia tunajaribu kushirikiana na Chuo Kikuu Tumaini vile vile na Ilula. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kwa ushirika ili tuweze kusaidia jamii yetu. Lakini pia tunaomba kwa siku ya leo, kama alivyosema Rais, collaboration, tunaomba pia serikali mtambue uwepo wetu katika hii shughuli, na pia tutafurahi sana tukiendeleza jitihada ya kushirikiana kwa Mirembe, kwa sababu tumekuwa jana kwenye kikao tukiona kazi nyingi tunazozifanya zinahusika kabisa na mambo ya afya ya akili.
Mwaka 2023 lilianza kujikita pia kuangalia kuhusiana na afya ya akili, kwa sababu hauwezi mtoto akafikia malengo yake pasipo mama kuwa na afya ya akili. Kwa hiyo kupitia hilo tulifanya need assessment kwa wale wa mama ambao wanalea wale watoto ambao kwa idadi yao walikuwa ni 162, na baada ya kufanya need assessment tukaweza kugundua kwamba changamoto ambayo anakutana nazo kwenye afya ya akili mojawapo ni hali ya msongo wa mawazo ambayo ni kwa percentage kubwa sana, lakini changamoto nyingine ilikuwa ni uoga uliokithiri, anxiety, lakini changamoto nyingine wanayokutana nayo ni hali ya matumizi ya pombe, alcohol use, lakini pia wanakumbana na hali ya ukatili wa kijinsia. Pia wengi wanakuwa pia na hali ya kukata tamaa au kutaka kujiua au suicidal ideation. Kwa hiyo shirika la Global Volunteer sasa linaitazama afya ya akili kama vipengele muhimu katika utekelezaji wake wa mradi wa Reaching Child Potential. Kwa hiyo tunaona kwamba mzazi hawezi akamlea mtoto ipasavyo kama akiwa na changamoto ya afya ya akili. Na leo tunaungana na thimu hii au kauli mbiu inayosema afya ya akili mahali pa kazi, kwa sababu kazini sio ofisini tu, hata shambani au shughuli nyingine za kijamii ni sehemu ambapo mtu anafanya kazi, ambapo ustawi wa afya ya akili ni sehemu muhimu sana. Asante sana.
Na mimi nasimama hapa pia kwa niaba ya uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa, zamani kikiitwa Chuo cha Tumaini. Kama chuo kinatoa wataalamu kutoka katika idara zetu zilizo ndani ya chuo na hususani kwenye kitivo cha sayansi na elimu, ambapo ndani yake kuna idara ya saikolojia. Idara ya saikolojia ndio inatoa wataalamu kwenda kufundisha ili kuondokana hizi changamoto ambazo taasisi na shirika hili limeeleza. Mwaka 2023 chuo kilitoa wataalamu ikiwa ni pamoja na wanafunzi wale ambao wako mwaka wa tatu wa mwisho kwenda kutoa elimu juu ya masuala ya kupunguza ulevi katikati ya jamii, lakini pia kilitoa wataalamu wakaenda kuelezea juu ya madhara ya mfumo dume, kwani mahali pengine kwenye mahusiano ndani ya familia, baba akisema mama anapaswa anyamaze tu. Hiyo imekuwa ni shida kubwa, na sisi kwa kuwa tunafundisha masuala Ya cross cultural counseling. Kwa hiyo ilikuwa nafasi yetu pia kuona jinsi gani ile jamii ya kule Kilolo, hususan eneo la kata ya Ukweja, namna ambavyo watu wanaishi kwa kuumizana. Lakini swala la mwisho, tumetoa mafunzo juu ya habari ya matumizi sahihi ya fedha, financial management, kwa sababu wanapotafuta pamoja wanakuwa wote kwenye familia, mume na mke na watoto, lakini baada ya mavuno tunaona baba kama anaondoka na fedha peke yake. Kwa hiyo familia zinaingia kwenye shida kubwa ya kutokaa pamoja na kutumia hizo fedha ambazo wanafanya pamoja. Chuo kimetoa elimu na kinaendelea kutoa elimu. Lakini mwisho, hata sasa tuna plani mwezi wa 11 kutakuwa na wataalamu wachache wataenda kule kwenye shirika hili kwenda kutoa elimu juu ya masuala ya GBV, mambo ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia.